Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena nitaenda kuomba na wewe binti unayenisikiliza. Popote pale unapoisikia sauti hii, haya maombi ninaenda kuomba pamoja na wewe. Tumejifunza leo kwa habari ya neema, kwamba neema inaenda pamoja na imani. Naposema inaenda pamoja na imani, kuna mahali kuna kitu ambacho Mungu unatamani akupatie. Kuna vitu ambavyo unatamani Mungu akupe. Lakini sikiliza, tumejifunza kwamba tayari hivyo vitu vipo kwenye ulimwengu wa roho. Tayari Mungu ameshaachilia kwa habari ya mwenza mzuri, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya maisha, kwa habari ya eneo lolote kwenye maisha yako. Mungu amekwisha achilia hiyo neema kwenye maisha yako. Ipo around, ipo pamoja na wewe hapo juu. Unahitaji kuvuta hiyo neema, ili unahitaji kuvuta hicho kitu unachokihitaji. Naposema kuvuta, yamkini unahitaji mwenza mzuri, unahitaji ndoa, unahitaji usimame vizuri kwenye wokovu, unahitaji chochote kwenye maisha yako, unatakiwa ukivute. Naposema kukivuta, ni kumwambia Mungu naomba neema fulani. Inategemeana leo unahitaji neema gani kwenye maisha yako. Ni wajibu wako kuivuta hiyo neema, hicho kitu unachokihitaji. Kwa mfano, kama unahitaji Mungu akupe mwenza, akupe biashara, akupe kazi, akupe kitu fulani, utakuwa unasema Mungu, achilia neema ya kupata mfano ndoa. Au utakuwa unasema achilia neema ya kusimama imara kwenye wokovu. Au utakuwa unasema achilia neema ya kupata labda kazi, nijaze wingi wa neema. Unapoomba hivi, manake umeamini, unaamini kwamba kumbe kazi ipo, unaamini kwamba kumbe mume yupo, unaamini kwamba kumbe ndoa ipo, lakini nahitaji kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho kuvuta hiyo neema inayohitajika itokee kwenye uhalisia, itokee kwenye maisha yako. Hakuna cha mchawi, hakuna cha nani, hakuna cha madhabahu, hakuna cha nini. Neema inapotokea, oh haleluya, chochote kilichokukamata, nguvu yoyote iliyokushika lazima isalende na kuondoka. Rabakamakoria busika. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Hapo ulipo unapoisikia sauti hii, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, achilia neema yako kwenye maisha yangu, neema ya kupata. Tamka sasa unachotaka kupata, neema ya kupata. Unarudia neema alafu unatamka unachokitaka. Tunarudia tena, sema e Bwana Yesu, ninaomba neema yako ya kupata. Haya, tamka, unataka kupata nini? Tamka katika jina Yesu aliye hai. Mwambie Yesu, achilia neema. Kama ni ya kupata ndoa, mwambie Yesu, naomba neema ya kupata ndoa. Achilia neema ya kupata ndoa. Mimina zaidi neema ya kupata ndoa. Nimeamini neno lako, nimeamini ufunuo wa neno lako, nimeliamini neno lako. Sema Yesu, nimeliamini neno lako. Achilia hiyo neema ya kupata ndoa, achilia hiyo neema ya kupata ndoa, kama vile ambavyo Esther ulimbariki ndoa, ulimpa neema miongoni mwa mabinti wengi, miongoni mwa wanawake wengi, miongoni mwa watu wengi waliokuwa na mhitaji mfalme, waliokuwa na ndoto za kuwa mama mfalme, za kuwa sehemu ya maisha ya mfalme. Esther alipata neema. Mwambie Yesu na mimi leo. Mwambie Yesu kama wewe haujapata ndoa. Mwambie Yesu. Rudia tena. Sema Yesu, ninaomba neema ya kupata mme mzuri. Ninaomba neema ya kupata mme atakayenisaidia kukujua wewe, atakayenisaidia kwenda mbinguni, atakayenihudumia kama mke, atakayenihudumia watoto wangu, atakayehudumia maisha yangu, ambaye atasimama na wewe, awe ni mume kutoka kwako, mwenye tabia njema, anayekujua wewe. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuishi katika mapenzi yako, ya kutembea katika mapenzi yako sawa sawa na neno lako, kwamba marafiki zako, kwamba wale ambao wataingia kwenye ufalme wa Mungu ni wale ambao watu wanafanya mapenzi yako. Lakini pia Bwana Yesu, umesema nyumba nzuri ni ile ambayo inajengwa juu yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema na mimi nitakapokuwa na familia. Sema, nitakapokuwa na familia. Sema, Mungu nipe familia ambayo imejengwa juu yako, ili Mungu isivunjike. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema, ninaomba neema leo, ninaomba wingi wa neema, nipate ndoa imara, ndoa njema, nipate harusi nzuri, nipate harusi nzuri. Sema, Bwana Yesu, sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kushinda tamaa, ya kushinda maisha mabaya, ya kushinda tabia mbaya, ya kushinda maovu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuishi katika njia zako, ya kutembea katika maisha matakatifu. Sema, Bwana, peke yangu siwezi, natamani kusimama imara, ninashinda Bwana, ninashindwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, nijaze neema ya kusema hapana, nijaze neema ya kusema hapana kwenye maisha ya dhambi. Nisaidie Bwana Yesu, niseme ndio mbele zako, niseme ndio mbele zako, niseme ndio mbele zako, niishi katika maisha yanayokupendeza, nitembee katika maisha mazuri mbele zako, nitembee katika maisha yanayokupendeza. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kupenya kimaisha, ninaomba neema ya kustawi kimaisha, ninaomba neema kuwa imara kimaisha. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuwa imara kimaisha, ninaomba neema ya kuwa mama mzuri kimaisha, ninaomba neema ya kuwa mama aliyejaa hekima, ninaomba neema ya kuwa binti wa kipekee katika jina Yesu aliye hai, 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 katika jina Yesu aliye hai. Sema, Bwana Yesu, kuna mahali nataka nifike kimaisha, kuna eneo nataka nifike kimaisha. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nikawe binti mzuri, nikawe binti mzuri, nikawe binti mzuri, nikawe binti mzuri. Mimina neema ndani yangu, achilia neema ndani yangu, neema ya kujawa kibali, ukanipe neema kuwa na kibali, neema kuwa na kibali, neema kujawa upendeleo, neema kujawa neema juu ya neema katika maisha yangu. Ninapoongea kibali chako kikatawale, ninapotembea kibali chako kikatawale, ninapokaa kibali chako kikatawale, ninaposimama kibali chako kikatawale. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema, ninaomba neema ya kuwa binti wa kitofauti, ninaomba neema ya kuwa binti wa kitofauti miongoni mwa wengi. Mungu nistahilishe na mimi kupata kile ambacho ninakitamani. Sema, Bwana Yesu, ninaomba nijaze neema yako. Sema, Bwana Yesu, nijaze neema yako, nijaze wingi wa neema yako kupata yale ninayoyatamani, kupata yale ninayoyatamani. Sema, Bwana Yesu, nitofautishe Bwana katika maisha nilionayo, nijaze kibali maradufu, nijaze neema maradufu, nijaze upendeleo maradufu, nijaze kibali maradufu kila kona maisha yangu, kila kona maisha yangu, kila kona maisha yangu, kila kona maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, nijaze neema, nisipungukiwe, nisikose, bali nipate. Mungu, achilia neema ya kupata, achilia neema ya upekee, Achilia neema ya kuwa juu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Tunasonga mbele za Mungu sasa. Anza kuomba. Mungu natamani akupe nini? Tamka kwa maneno yako. Unatamani neema eneo gani? Unatamani kibali eneo gani? Unatamani Mungu akujaze neema mahali gani kwenye maisha yako? Sehemu gani ambapo unatamani Mungu akupe neema? Aidha ni kwenye familia, unatamani Mungu akupe ndoa imara, ndoa nzuri. Mwambie Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Oh, haleluya! Mungu wangu, sikia maombi ya mtoto wako, sikia maombi ya mtoto wako, sikia hitaji la mtoto wako, sikia maombi ya mtoto wako, ukamjaze maradufu, ukampe maradufu. Mungu akutendee. Pokea hiyo neema siku ya leo, pokea neema hiyo siku ya leo, pokea neema siku ya leo, neema iliyokuwepo juu ya Mariamu katika jina la Yesu aliye hai ikawe juu yako. Ninaliombea hilo tumbo lako, ninaombea maisha yako, mpenyo kimaisha. Kama una kazi, ninakuombea usiku wa leo, ninakuombea majira haya, Mungu akakujaze neema. Mungu, pokea hiyo neema. Binti unayeomba na mimi wakati huu, pokea hiyo neema kwa jina Yesu, pokea hiyo neema kwa jina Yesu, pokea neema kwa jina Yesu. Miongoni mwa mabinti wengi, miongoni mwa mabinti wengi, Mungu akuinulie, akakupe utofauti, akakupe kibali cha tofauti, akakupe neema tofauti. Pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Miongoni mwa mabinti wengi, miongoni mwa madada wengi, Mungu akupe neema ya kipekee. Mungu akupe kupata kwa namna pekee. Usitumie nguvu kwa jina Yesu. Usitumie nguvu kwa jina Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Mahali ambako ulikuwa umekamatwa, eneo lolote ulipokuwa umeshikiliwa, neema ya Roho Mtakatifu ianze kupita kwa jina Yesu, ianze kukuweka huru, ianze kutengeneza katika jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Kila eneo la maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu akupe kibali maradufu. Mwambie Mungu akupe upendeleo maradufu. Mwambie Mungu akupe neema maradufu. Kila eneo la maisha yako, mahali katika maisha yako, kila kona ya maisha yako, mwambie Mungu, sitamani kuishi maisha haya, nijaze neema. Mwambie Mungu, nijaze neema. Mungu, nipe kustawi maradufu. Achilia neema yako ya ustawi, achilia neema yako ya ustawi, achilia neema yako ya kibali, kibali maradufu, kibali maradufu. Mwambie Yesu, natamani kufanana na wewe, nipe neema kuwa wewe, nipe tabia za kwako, tengeneza maisha yangu, tengeneza ubinti wangu, tengeneza kwa jina Yesu, ukanijaze kibali. Ondoa roho ya kukataliwa, niondolee roho ya kukataliwa, nijaze roho ya kibali, nijaze roho ya neema. Oh, raba kama koria bosika rimanda raba koria bosata lima kama komiema rebeke yamanda rabosika. Pokea neema kwa jina Yesu, pokea kibali kwa jina Yesu, pokea neema kwa jina Yesu, pokea kibali kila kona maisha yako, kila kona maisha yako, neema ikajee maradufu. Pokea wingi wa neema eneo lolote unaotamani. Endelea kuomba pamoja na mimi. Oh, rabaka makoria bosika riba shanda rabakoria ba, mbingu zikafunguke kwa ajili ya maombi yako. Endelea kumsihi Mungu, mwambie Mungu nijaze neema, mwambie Mungu nijaze neema, mwambie Mungu nijaze neema, mwambie Mungu nijaze neema. Karaba shanda rabakoria ba rima kama komiema riko mosata bakoria rika manda rabosete rama kama kopia rika manda rabosika rika makama kopia. Pokea neema popote ulipo. Moto, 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 moto. Kama ulikuwa umekamatwa, neema yako ilikuwa haipo, neema ikaonekana katika maisha yako, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, neema ya kuwa juu, neema ya kustawi, neema ya kuongezeka, neema kutoka hapo katika jina la Yesu hai. Umara makebia, mahali hapo umekwepo kwa muda mrefu sana, sio mpango wa Mungu uendelee kuteseka, uendelee kukaa hapo. Ni mpango wa Mungu usonge mbele, uende hatua nyingine, hatua ya mafanikio, hatua ya kuwa na ndoa, hatua ya kuwa na familia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza neema ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi unapitia nyakati gani, haijalishi unapitia nini, neema ya Mungu akupata unachokitamani ikawe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Hautakiwi kuwepo hapo, hautakiwi kuwepo hapo. Neema kutofautishwa ikiwepo ndani yako, neema kujawa hekima, Neema ya kujawa kibali, neema ya kujawa upendeleo, neema ya kutembea kama binti wa kipekee ikawepo ndani yako, ikawepo ndani yako, ikawepo ndani yako, ikawepo ndani yako katika jina la Yesu. Hai. Utakapotokeza waseme hakika binti aliyebarikiwa huyu hapa. Hiyo neema iweko ndani yako, hiyo neema ikiweko ndani yako. Pokea hiyo neema, pokea mafuta, pokea kibali, pokea uelewa, pokea ujuzi wa kimbingu, neema ya kutofautishwa. Ni kweli pale ulipo kuna mabinti wengi, ni kweli maeneo uliopo kuna mabinti wengi, haijalishi ni wapi upo, lakini pokea neema ya upekee, pokea kibali cha upekee, pokea neema ya upekee, pokea neema ya upekee, pokea neema ya upekee. Akina Daniel walipata roho ya ubora ndani yao, na wewe siku ya leo, mahali popote unapoisikia sauti hii, we binti, katika jina la Yesu mbingu zikafungue kwa ajili yako, mbingu zikafungue kwa ajili yako, mbingu zikafungue kwa ajili yako, ukajae neema, ukajawe neema, ukajawe upendeleo, usikose tena, mahusiano yasikusumbue katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina Yesu. Ikiwa kuna madhabahu zozote zilikuwa zimekamata maisha yako kwa namna moja ama nyingine, ambazo hazikutaka usonge mbele, ambazo hazikutaka upige hatua, ambazo hazikutaka uende ng'ambo nyingine, leo pokea neema ya kwenda ng'ambo nyingine. Sio ombi, ni lazima. Neema tayari ipo kwa ajili yako, neema tayari ipo kwa ajili yako, ni wajibu wako kuipokea. Mwambie Yesu, naipokea neema ya kwenda ng'ambo nyingine, ng'ambo ya furaha yangu, ng'ambo ya ukuu wangu, ng'ambo ya kuwa juu, ng'ambo ya kuwa juu. Mwambie Yesu, naomba hii neema ikawepo ndani yangu, neema ya kupata nachokitamani. Yamkini kuna maisha unaishi, maisha magumu, maisha ya kuto kujua unafanyaje, maisha ya kuto kujua hali ya maisha yako inakuwaje. Pokea hiyo neema, mpenyo, neema ya kupenya, neema ya kusonga mbele, neema ya kwenda ng'ambo nyingine, neema ya kuwa juu, neema ya kupata riziki. Sasa na Korinto wa pili 9:8. Endelea kuomba na mimi katika jina Yesu Kristo. Mwambie Yesu, nijaze neema. Mwambie Yesu, nijaze wingi ya neema, unitofautishe miongoni mwa watu ambao wanasumbuka na maisha, mimi nisiwemo. Miongoni mwa watu ambao wanahangaika na maisha, mimi nisiwemo. Sema Yesu, nijaze neema ya ustawi kimaisha, nijaze neema ya kuwa juu kimaisha, nijaze neema. Karabakoria busika rika makamakoria ba. Pokea neema kwa jina Yesu, pokea neema kwa jina Yesu, ukawe juu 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 kwa jina Yesu. Ni katika jina Yesu aliye hai. Pokea neema kuwa juu, pokea neema kuwa nuru, pokea neema kuwa chumvi, pokea neema kujaa hekima, pokea neema ya kupata unachokitamani katika jina Yesu Kristo aliye hai. O rabaka makoria busika rika makamakoria busete aleme kamakoria busi ribo shatabayanda robo bobo seke ya mandoria rika makamakoria bosika raba shanda rabakoria ba rika makoria bosika bayanda rika manda rabosete robokobia manda rabosi rika makamakobia ma rika manda rabosete rimanda rabakoria ba rima kamakoria bosika rimanda rabakoria ba rima kamakoria bosika kara manda ramakobia ma rika makamakeme rimanda ramasekema rika makoria bosika kara makamakobiama rama kamakoria bosika ribo satabaka makea lemende leme kamakoria ba rimo satabakoriaba rimanda ramakoria bosika leme kamakamakamayata robo satabakoria bosika rimanda ramakoria bosi riko mosatabakamayata leme kamakobia maya arika mandarabosete. Pokea neema ya kuachiwa, pokea neema kuwa huru, pokea neema kufunguliwa, pokea neema kuachiwa katika jina la Yesu. Ukatiwe kwa jina Yesu, ukatiwe kwa jina Yesu. Chochote, yeyote, mahali popote ulipokuwa umekamatwa, eneo lolote Ulipokuwa umeshikiliwa, mahali popote ulipo, popote pale unaposikia sauti hii, unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Neema kufunguliwa inatendeka ndani ya maisha yako. Kifungo chochote, kifungo chochote ulichokuwa umefungwa, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Iwe ni afya yako, iwe ni maisha yako, iwe ni usiku unateswa, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unawekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kamba zilizokuwa zimekukamata leo unaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza nuru ya Kristo ikapareti kwenye maisha yako. Neema ya Mungu sio kwa kawaida, ianze kuoperate kwenye maisha yako, uanze kushangaa popote pale. Binti unayenisikiliza, popote pale ulipo, natangaza nuru ya Kristo kwenye maisha yako. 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 Ni katika jina la Yesu aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo naachiwa, leo unawekwa huru katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Leo unawekwa huru, achiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo unatofautishwa wewe, hapo ulipo sio kwako. Maisha ulio nayo, msongo wa mawazo, haujui unafanya nini, haujui itakuwaje. Leo ikawe mwisho kwa jina Yesu. Leo ukafunguliwa kwa jina Yesu. Mahali popote ulipokuwa umefungwa, eneo lolote ulipokuwa umefungwa, yeyote aliyekuwa ameingilia maisha yako na kuleta hasara na kuleta machozi na kuleta maumivu ndani ya maisha yako, leo akashughulikiwe kwa jina la Yesu. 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 Natangaza kuachiwa. Natangaza neema kwenye maisha yako. Binti, mahali popote ulipo, ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Mpenyo, neema kupita kirahisi ikawa juu ya maisha yako. Neema kupata vitu kirahisi ikawa ndani ya maisha yako. Hizo kamba ulizokuwa umefungwa, hizo kamba ulizokuwa umefungwa, leo zinakuachia. Leo unaachiwa. Leo unaachiwa. Leo unaachiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza kuachiwa kwenye maisha yako. Natangaza kuwekwa huru kwenye maisha yako. Nakataa kukamatika tena. Unatofautishwa usiku wa leo. Unatofautishwa usiku wa leo. Unatofautishwa usiku wa leo. Unatofautishwa usiku wa leo. Katika jina la Yesu aliye hai. Miongoni mwa mabinti ukawe na neema ya kipekee, ukawe na muonekano wa kipekee, ukawe na moyo wa kipekee, ukawe na maisha ya kipekee. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kama vile ambavyo Kwale walikuja kwenye kambi za akina Musa wa Israeli, neema na wao ikawa juu yako. Neema hiyo hiyo ikawa juu yako. Vitu vikakutafuta kwa jina la Yesu. Vitu vikakutafuta kwa jina la Yesu.
Akakutafuta kwa jina la Yesu. Usitumie nguvu kupata vitu. Mungu akupe neema ya kipekee. Mungu akupe neema ya kipekee, neema ambayo utapata kitu kitakachovuta watu kwako. Utakuwa na kitu, utakuwa na upekee utakaovuta watu wote kwako, utakaovuta watu kwako, utakao kuongezea kibali na neema, utakao kuongezea kibali na upekee, utakao kuongezea kibali na neema. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea upekee kwa jina la Yesu. Pokea upekee ambao utakutofautisha na wengine, utakutofautisha na watu wengine katika jina la Yesu aliye hai. Ni kweli walikuwepo mabinti wengi, lakini Esther kuna kitu cha kipekee kilikuwepo ndani yake ambacho kilimtofautisha na watu wengine. Yamkini kuna kitu unafanya, una huduma, una kazi, una maisha fulani ulionayo. Ninakuombea popote ulipo, pokea neema ya kutofautishwa, pokea neema ya kuwa juu, pokea neema ya upekee, pokea roho za mafunuo, jinsi ya kufanya mambo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya kutofautishwa, neema ya kuwa juu, neema ya kuwa juu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kuwa kwenye neno la Mungu imeandikwa, wewe ni nuru. Yesu ameumbika ndani yako, lakini nuru haiwekwi chini, bali huwekwa juu ya kiango ili angazie wengine. Pokea neema ya kuangaza kwenye maisha yako kama binti. Pokea neema kuwa tofauti kama binti. Pokea neema kufanya vitu tofauti kama binti. Pokea neema ya upekee kama binti, neema ambayo mtu atakapokutazama ataona si binti wa kawaida, ataona sio mabinti wale waliozoeleka, ataona sio binti yule tuliyemzoea. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Neema ya kuwa na kitu cha kipekee ndani yake. Pokea neema ya kuwa tofauti katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile ambavyo Esther alikuwa na upekee, na wewe ukawa na upekee. Kama vile ambavyo Mariamu alikuwa na upekee, na wewe ukawa na upekee katika jina la Yesu aliye hai. Walikuwepo kina Mariamu wengi kipindi kile, lakini Mariamu pekee alipokea neema, malaika akashuka nyumbani kwake, na wewe ukapokea ujio wa neema kwenye familia yako. Na wewe pokea ujio wa kipekee kwenye familia yako. Na wewe pokea ujio wa kipekee kwenye familia yako. Kwa habari ya ndoa, pokea ujio kama binti. Pokea ujio kwenye familia yako. Wazazi wako wakakufurahia, wazazi wako wakakuone kwa namna ya kipekee, wazazi wako wakakuone kwa namna bora. Yamkini umekatiwa tamaa, yamkini hata wewe mwenyewe umekata tamaa. Pokea neema kama binti ya upekee. Pokea neema kama binti ya upekee. Mahali ambapo umekatiwa tamaa, neema ya Mungu isiyo kwa kawaida, ile neema ya uwezesho ambayo ilikuwepo kwa Paulo, ambapo Mungu akamwambia, mimi hujidhihirisha katika udhaifu, neema yangu hujidhihirisha katika udhaifu. Na wewe neema ya Mungu ya kukutofautisha, neema upekee ikawa juu ya maisha yako.
Watu watakapokutazama wasione binti yule wa mwanzo, wasione yule binti wa mwanzo, binti ambaye alikuwa hana future, binti ambaye hakuwa na mwelekeo, binti ambaye hakuwa na chochote, wakakuona binti wa kipekee. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sasa na kitabu kile cha Yohana 1:16. Pokea wingi wa neema juu yako, neema ya kupenya kwenye nyakati unazozipitia, neema ya kuvuka kwenye majira unayopitia, neema ya kusonga mbele, neema ya kusonga mbele kwa namna sio kwa kawaida, neema ya kupenya mahali pasipopenyeka, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa unatamani kazi kama binti, pokea neema ya kupata kazi. Pokea neema ya kupata kazi. Ni kweli ni wengi wanatamani kazi, ni mabinti wengi wanatamani kuwa na kitu, na wewe ukawepo miongoni mwao. Pokea neema ya kutofautishwa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya upendeleo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya upendeleo kwa jina la Yesu. Natangaza nuru kwenye maisha yako. Natangaza mwanga kwenye maisha yako. Binti, mahali ambapo adui alikuwa amekamata maisha yako, ulikuwa hujui unafanyaje, leo pokea neema. Kuanzia siku ya leo uanze kuona mpenyo, uanze kuvuka, uanze kwenda mbali, uanze kwenda hatua nyingine. Oh, haleluya, haleluya. Maisha yako yakabadilike kuanzia leo. Maisha yako yakabadilike kuanzia leo. Usiishi kwenye mifumo ya kidunia. Usitembee kwenye mifumo ya kidunia, bali ukatembee kwenye mifumo ya kimungu. Popote pale unaposikia sauti hii, natangaza neema kwenye maisha yako. Chochote unachokifanya kikajae mafuta ya Roho Mtakatifu, kikajae neema ya kiungu. Usikamatike tena na adui, usishikike tena na adui. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukavuke kama binti, ukasonge mbele kama binti, ukang'are kama binti, ukawe juu kwa namna sio kwa kawaida. Oh, haleluya! Yesu ndiye mwabudu, akajitukuze kwenye maisha yako. Asante Yesu Kristo kwa kutenda kwa binti huyu, kwa kufanya kwa binti huyu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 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 Hiyo neema ikawepo juu ya maisha yako. Hiyo neema ikaopaleti kwenye maisha yako. Hiyo neema ikaopaleti kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiwe tena yule wa mwanzo aliyezoeleka. Usiwe yule wa mwanzo aliyezoeleka. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen. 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 Amina. Mungu akubariki sana kwa ajili ya maombi haya ya usiku wa leo. Ikiwa unatamani kuambatana nasi katika madhabahu hii, unatamani kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, tamani kuambatanisha maombi haya ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba zetu za huduma kama uko Tanzania ni 076 03 05 47 mwisho 9. Jina ni Pius Rubinda. Ukiwa Tanzania ni 076 03 05 479. Ukiwa Kenya ni 071 966 0032. Ukiwa Kenya ni 071 966 0032. Jina ni Leila Hale. Ni usiku wa kutofautishwa. Ni usiku wa kutofautishwa.
Kuanzia leo ukamuone Yesu kwenye maisha yako, ukaone dimension nyingine za neema kwenye maisha yako, ukaone mpenyo mwingine, mambo ambayo yalikuwa hayaendi yaanze kusonga, vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa vikafunguliwe. Ni usiku wa neema, ni usiku wa kutofautishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili yako.